Karibu katika sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa pili simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Kevin alikuwa anaonyeshana ubabe na jamaa wa kuitwa Abdul. Na mwishoni Abdul alikuwa amemwotea mshikaji, akawa anacheka na kusema, kama nishindwa mimi hivi unaweza ukasimama na baruani mahafizu wewe hata dakika moja kweli wewe? Lazima ufe kwa upumbavu ulioufanya wa kumua mdogo wangu. Alitakuwa kwa mchungu sana Abduli kwa maumivu makali ya mkono wake aliyokuwa anayasikilizia mahali hapo. Alinama chini na kuibeba bastola yake ili ammalize kabisa Kevin. Kilifanyika kitendo cha kushtukiza mno. Wakati Abduli akiwa ananyoa bastola, ghafla aliitupa kwa maumivu makali sana ya mguu. Star ilikuwa imeukata mguu wake vibaya sana. Sekunde za kuhesabu upanga ulikuwa umetenganisha mguu wake. Alilia sana mwanaume huyu. Hakuamini kabisa kama mguu wake hakuwa nao tena mguuni. Aligeuka nyuma kuangalia, alikutana na Kevin akiwa ameushika upanga wake vyema kabisa. Alitaka kukimbia kwa namna jinsi mtu alivyokuwa anamfanya mambo ya kikatili mno, lakini haikuwezekanika kabisa kufanya hicho kitu kwa sababu hakuwa na mguu tena. Wakati huo alikuwa amekaa chini akitoa machozi ya uchungu sana. Kevin hakuwa na huruma na watu hawa hata kidogo, na alikuwa alishahidi kubadilika kuwa kama walivyokuwa wanataka wao. Alinyanyua upanga wake tena na kukata mguu ambao ulikuwa umebakia. Hivyo mpaka wakati Abduli hakuwa na mguu wowote ule. Jina lake lilikuwa limebadilika na kuwa kilema huku akiwa ameachwa na mkono mmoja tu pekee. Kevin alinama bila kuongea. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa Abduli kisha akawa ametoka na ile flash ambayo ilikuwa na siri zote za Abduli tangu siku ya kwanza kuingia Tanzania. Wakati akiwa ananyanyuka hapo, aliweka staa yake moja mbele yake, mwanaume katili kutoka Afghanistan. Itumie hiyo ili uweze kuepukana na aibu inayoenda kukukumba hata mbele ya mabosi zako pamoja na wananchi uliokuwa umewaonea sana kama wakifanikiwa kuokoa kwenye hiyo hali. Kevin alitamka kwa msisitizo kisha akawa amezungusha panga kutoka kwenye sikio la upande wa kulia mpaka kwenye upande wa kushoto wa sikio la Abduli. Alikuwa ameyakata macho kikatili sana na haikufaa hata kuweza kutazama hilo tukio. Abduli alijuta kuwa mwanadamu ambaye alikuwa amezaliwa zama moja na huyu kiumbe ambaye alikuwa yuko mbele yake, kwani mpaka muda huo alikuwa ni kilema wa miguu yote miwili na mkono mmoja. Haikutosha, akapofuliwa kwa kukatwa macho yake ambayo ndio alikuwa anamwezesha kuona kila kitu cha dunia. Alilia sana. Usingeweza kuzani kwamba huyu ndiye katili wa kuchukua roho za watu kila alipokuwa anataka yeye. Yeye na mdogo wake alishia pabaya na walikufa kifo kibaya sana. Mwanaume baada ya kufanya hicho kitu hakuweza kusimama, alikuwa anaondoka taratibu kwani hali yake ilikuwa ni mbaya sana baada ya kupigwa risasi sehemu ya kifuani, na alikuwa amekaa muda mrefu, hivyo ilimpelekea kuweza kupata maumivu makali mno, lakini hakuwa na namna ya kubaki hapo, ilikuwa ni lazima aondoke. Huko nyuma Abduli alibaki kama mwanadamu mnyonge zaidi kuwahi kuishi duniani. Aliwaza sana anaenda vipi kuishi maisha akiwa yupo kwenye hali kama hiyo. Aliwaza namna wanadamu walivyokuwa na zihaka kwa mtu mwenye upungufu au kilema bila kujua kama ni mipango ya Mungu, japo kwa yeye alikuwa amejitakia mwenyewe. Hakuna sababu ya kuendelea, alipapasa mbele yake kwa shida sana, akafanikiwa kuipata stamp ya Kevin alikuwa amemwachia hapo ili imsaidie kupunguza maumivu ya kuendelea kuishi. Kwa hivyo basi mwanaume alifanyaje? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Basi tuende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa pili kujua nini kilijili mahali pale tulipomwacha mshikaji wetu. Fabian Mabuya ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Simulizi Mix ndo andaaji, director ndo anayekusimulia. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri, lakini kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Nambari ya WhatsApp mawasiliano ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijili. Kevin alimwachia hapo ili msaidie kupunguza maumivu ya kuendelea kuishi akiwa yuko hivyo. Mwanaume alijikata shingo yake, haikuchukua hata dakika moja. Mwamba huyo wa kutisha akawa amefumba macho yake ambayo asingeweza kabisa kuyafumbua tena mpaka siku ya hukumu kwa Mungu. Maneno ya Kevin ya kumtaka mwanaume ajiue mwenyewe yalikuwa yametimia. Upande mwingine wa simulizi yetu. No, hapana, haiwezekani, haiwezekani. Ilikuwa ni sauti ya uchungu ambao ulikuwa umepitiliza kutoka kwa Victor baada ya kupatiwa taarifa na Luciana kwamba rafiki yake Alex Hakuwa naye tena katika uso wa dunia baada ya kuuliwa kikatili sana na moja kati ya watu ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria kwa matukio waliokuwa wanadhaniwa kwenda kuyafanya. Wakati huo walikuwa wako ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Mkurugenzi wa Usalama wa Taifa, ndiko mwili wa Alex ulikuwa umehifadhiwa. Hawakutaka mwili huo uende kwenye mikono ya polisi kwa sababu walikuwa wameshajua kabisa kilichosababisha kifo chake, hivyo hawakuhitaji mambo yawe mengi kuhangaika na polisi. Watu wote humo ndani ikiwemo mkurugenzi wa usalama wa taifa na viongozi wengine wa juu sana pamoja na the Red Squad walikuwa wakimuonea huruma sana mwanaume huyo kwa namna jinsi alivyokuwa akitoa machozi mbele ya rafiki yake. Kwenye maisha ukiona mwanaume analia sana na kutoa machozi namna hiyo, unapaswa kabisa kumuonea huruma sana. Jua kabisa ni jambo ambalo limemgusa mno na huenda maumivu yake ni makubwa kiasi kwamba kama ni mtoto wa kike asingeweza kabisa kuyavumilia. Luciana alikuwa akiongea haya maneno na Sebastian ambaye alikuwa yupo karibu yake. Akaenda kumshika bega Victor na kumwomba amfuate. Alimpeleka kwenye moja kati ya chumba kimoja kikubwa ambacho kilikuwa na baridi sana humo ndani. Ulitolewa mwili ndani ya jokofu na rasmi sasa Victor aliamini kabisa kwamba rafiki yake hakuwa naye tena kwenye haya maisha. Ikabidi Luciana amwache amalize uchungu wake humo ndani. Mwanaume hakuweza kabisa kuyazuia machozi yake, alilia sana kwani aliyekuwa amelala mbele yake alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Tangu akiwa dogo mpaka jeshini hakubahatika kabisa kuwa na ndugu, hivyo huyo kwake alimchukulia ni kama kaka. Alikumbuka namna walivyokuwa wanacheka na kufurahi pamoja. Utani mwingi wa Alex akimkumbusha kuwa ulimtoa machozi sana. Baada ya saa moja kupita, aliweza kutoka ndani huko baada ya kulia kwa muda mrefu na machungu yake kuisha. Alirudi kwenye ukumbi wa mikutano, alifanikiwa kuweza kumkuta Luciana akiwa anamsubiria pale, wengine walikuwa wameshatoka nje. Hivi mmefanikiwa kumjua aliyeweza kufanya hiki kitu kwa ndugu yangu? Kwa maana nilisikia kwamba anapewa maagizo aje kuwasaidia airport. Ajabu nyewe wote mpo salama kabisa, shida nini? Victor kauliza akiwa anampokea kinywaji baridi kutoka kwa Luciana. Tangu tumefika hapa, Douglas umemwona? Ilikuwa ni sauti ya Luciana akiwa anauliza. Imenishangaza kidogo yeye kuto kuwepo hapa, nikajua kabisa huenda kuna kazi ambayo amepewa kuifuatilia. Victor alijibu kwa akiwa anapiga funda la kinywaji hicho lililokuwa linamsaidia kupunguza hasira kifuani mwake. Siku ya pili leo bado hajaamka. Asubuhi amechezea mikono yake mpaka jioni, nadhani atakuwepo kwenye hali yake ya kawaida. Luciana alikuwa akielezea kwa akiwa anasikitika sana. Huyo mwanaume ni nani? Victor alikuwa ameelewa kwa nini Alex alikuwa amekufa baada ya maelezo mafupi kutoka kwa Luciana. Sina taarifa zake nyingi sana, ila ndiye kiongozi wa makomando hata 15 ambao mpaka sasa hivi wote wamefanikiwa kuingia nchini, na inasemekana ni mtu hatari mno akikufikia. Tulitakiwa kuweza kuwazuia mapema. Walikuwa watatu pekee kwa siku ya jana pale uwanjani, na nilifanikiwa kuweza kuwaona kwa macho yangu mwenyewe, lakini dakika moja tu kamera zilipoteza uwezo wa kuweza kufanya kazi. Wakati zinarudi kwenye hali yake ya kawaida walikuwa wameshapotea. Getini kulikuwa kuna mwenzangu na Deogratias ambaye alikuwa yuko mapokezi pale, na mimi nilikuwa niko na Sebastian kwenye chumba cha kamera. Nadhani nilivyokuwa nimetoa taarifa kwa vile hawakupitia mlango wa mbele wa kutoka dirisha, alitambua kwamba ni lazima tu angeweza kutumia mlango wa dharura. Ndio sababu akawa ameenda kule, japo hatukuelewa kilitokea nini. Tulimkuta akiwa amezimishwa tu. Yule ilitupa maswali mengi sana, kwa nini alikuwa ameachwa hai na yule mtu. Nadhani katika kufuatilia njia za dharura ndipo mbele nilikuja kukutana na damu nyingi sana. Nilivyoangalia pembeni nikafanikiwa kuona mwili wa Alex ukiwa umetapaka damu sana. Nilishangaa mno kwa sababu Alex sikujua kama atahusishwa kwenye hii kazi. Luciana alikuwa akielezea huku akijaribu kuweza kuvuta hisia za tukio la jana kwa umakini mkubwa sana. Hii ni hatari kubwa sana kwa taifa. Sijajua ni kwa nini, ila sio kawaida makomando zaidi ya 15 wana amuaje kuiasi nchi yao bila hata sababu ya msingi. Sasa hao si hata ikulu wanaweza kabisa kuichukua. Watu 15 wenye mafunzo kama yetu wanapokuwa wameungana pamoja ni jambo la hatari kubwa sana kupita kiasi. Mimi huyo jamaa nitamtafuta mwenyewe, lakini tunahitaji msaada wa yule bwana mdogo kwa hapa tulipofikia ni pabaya sana. Tunaweza kuishia pabaya kama kilicho kimemkuta rafiki yangu. Victor wakati huo alikirusha kikopo kwenye sehemu ya kuhifadhia takataka akiwa anajinyosha. Sio kirahisi namna hiyo. Yule bado ni mwasi na anatafutwa sana na usalama.
Ni swala gumu sana kuungana na mtu ambaye anajichukulia sheria mkononi, hata wakuu hawawezi kabisa kukubaliana na ile. Rosiana aliona hicho ni kitu kisichowezekana. Niliwahi kuambiwa kauli moja na rafiki yangu kwamba kama huwezi kushindana naye basi ungana naye tu. Yule pale uwezo wake ni mkubwa sana kuliko sisi. Kama akitukubalia kushirikiana na sisi, tunaweza kulimaliza hili swala kiurahisi sana. Ila bila hivyo tunaenda kuwapoteza watu wengine wengi sana. Fikiria kwa umakini sana ili tujue nini ambacho tunaenda kukifanya. Victor alikuwa akiongea wakati huo alikuwa anatoka mahali hapo na kumwacha Rosiana akiwepo kwenye maswali mengi sana. Ndani ya bahari ya Hindi katikati kabisa linaonekanika meli kubwa la kifahari, na humo ndani ndio iliyokuwa ni kambi ya hao makomando 15 wakiongozwa na Barwani Mahafidhu. Kwa mbali ilionekanika boti moja ya kifahari ikiwa inakuja kwa mbali. Ilivyokaribia, Barwani alienda kumpokea mwanaume aliyekuwa anashuka kutoka humo ndani. Alipiga saluti kwa heshima kubwa sana, lakini haikuitikiwa. Walinzi wake wanne ambao alikuwa nao kwenye boti hiyo walikuwa wanataka kumfuata, lakini aliwapa ishara ya kubaki humo. Barwani alishtuka kuwaona watu hao mahali hapo, kwani alishawahi kuziona picha zao wakiwa wanatafutwa na Umoja wa Mataifa na alikuwa anawajua vyema, ni watu wa kutisha sana wanapokuwa wamepita popote pale. Alitamani kuuliza kitu kwa waziri mkuu lakini alisita. Barwani ndiye alikuwa mkono wa kulia wa mheshimiwa waziri mkuu. Ni kijana wake aliyemtumikia kwa muda mrefu na kwa heshima sana, hivyo alimwamini sana kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yake. Tangu nikupigie simu siku ile, nina imani kabisa kwamba utakuwa umeshaandaa vijana tayari, aliuliza mheshimiwa akiendelea kuiweka sauti yake vizuri. Ndio bosi. Wako sawa kabisa, wanasubiri tu amri yako tu, Barwani alijibu akiwa amesimama kikakamavu mbele ya mtu ambaye alikuwa anamfanya ale mjini. Safi. Kaandae kikao chini kabisa ya meli kwenye chumba cha kazi na kuja baada ya dakika 5. Maelezo yalitosheleza kabisa kumfanya Barwani kuondoka haraka sana mahali hapo. Dakika 10 mbele, kwa mara ya kwanza kabisa makomando wa 15 waliweza kumuona bosi wao ambaye alikuwa anafanya kazi kama kivuli kwao kwa zaidi ya miaka miwili. Wengi walishangaa sana baada ya kujua haya yote yapo nyuma ya mheshimiwa waziri mkuu, lakini hakuna cha kufanya kwa sababu mtu huyo alikuwa akiwalipa pesa nyingi sana na waliogopa mno kuuawa, hivyo iliwabidi kuwa wapole. Ni muda mrefu kidogo, nadhani mlitamani sana kuweza kunifahamu. Leo imetokea hiyo nafasi kwenu. Kufanikiwa kunifahamu inamaanisha kwamba maisha yenu kwa sasa hivi yapo rehani sana, kama tu midomo yenu itakuwa ni miepesi mno kwenye utoaji wa maneno. Mheshimiwa aliguna kidogo kisha kaendelea. Hiki kinachofanyika hakijaanza leo wala jana, ni kitu cha muda mrefu sana. Ndio maana kumekuwa kuna uwekezaji mkubwa mno wa pesa. Ni lazima nikae Ikulu, iwe ni kwa kushinda kwenye kura au kwa kumwaga damu za watu. Hapa mna kazi kubwa mbili za kuweza kuzifanya. Ya kwanza ni kumtafuta bwana mdogo afahamikaye kwa jina la Kevin Jackson. Huyu na kazi kubwa na mali zake nilizokuwa nimezihangaikia kwa zaidi ya miaka 3 sasa hivi, lakini nimechelewa kuzipata kutokana na kumwamini mpuuzi mmoja aitwaye Fabian Deko. Hivyo uzembe wa aina ile utawapelekea pabaya sana. Swala la pili, kama haya yasipoenda vizuri, nahitaji Mheshimiwa Rais auawe. Maelekezo yake yaliwashtua kiasi kikubwa makomando wote waliokuwa humo ndani isipokuwa Barwani pekee. Waliogopa mno, kwani sio rahisi sana kwa mwanajeshi hata uiasi nchi yako vipi kufikia hatua ya kuweza kuwaza kumuua rais wa nchi yako. Ilikuwa ni jambo la hatari kubwa sana ikijulikana, walikuwa wanajua kabisa wazi kwamba kumuua rais sio jambo jepesi kama mzee alivyokuwa akilielezea. Hakuna aliyethubutu kuongea lolote juu ya hilo kulingana na ugumu wake. Nadhani mtakuwa mnaelewa vizuri sana. Wiki moja ijayo hili jambo liwe limeisha. Kabla hajamalizia hata maneno yake, kuna ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu yake, ikabidi aufungue kwa haraka mno baada ya kuona kwamba ilikuwa ni video iliyokuwa imetumwa kwa njia ya WhatsApp. Alifungua haraka ile video iliyokuwa imetoka moja kwa moja kwa watu wake waliopo ndani ya idara ya usalama wa taifa. Ilikuwa ikionyesha mauaji ya kikatili ambayo Kevin alikuwa ameyafanya kikatili kwa vijana wake wakiongozwa na Abdul Razak. Alikuwa ni mtu mwenye roho ngumu na ya kinyama mno, lakini ile video ilimtisha sana kuamini kabisa kama huyo mtu alikuwa ni mkatili namna hiyo, kwa sababu hakuwahi kabisa kushuhudia zaidi ya kusimuliwa tu. Ilikuwa ni video iliyokuwa imepatikana kwenye kamera za usalama wa taifa zinazowekwa kwa asili sana maeneo mengi ambayo huwaga yanapatikana watu wengi, ni kwa ajili ya usalama wa raia pamoja na nchi kwa ujumla.
Pumbavu, namhitaji mtoto haraka sana, nitamua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Alipiga meza kwa hasira sana na kutoka ndani humo bila hata kuaga, akapanda kwenye boti yake ya kifahari na kuondoka kwa hasira kubwa sana. Kevin alifanikiwa kufika nyumbani akiwa kwenye hali mbaya sana. Ilikuwa ni majira ya usiku wa manane, hakutaka hata kumsumbua mtu, ikambidi kwenda kwenye chumba chake ili apate matibabu. Alitumia zaidi ya saa moja akiwa anajitoa risasi na kujipatia matibabu ili apumzike. Baada ya kumaliza alikuwa akijisikia vibaya sana, hivyo aliona ni muda sahihi wa kuweza kupata nafasi ya kwenda kulala, lakini akiona kulala simu yake iliita kwa fujo mno. Alishtuka kwani haikuwa kitu cha kawaida kwake kutokea hali kama hiyo. Ikambidi apokee ili amsikilize mtu huyo ni nani na alikuwa anataka nini. Hello, ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume kutoka upande wa pili, lakini Kevin hakujibu kitu. Kwa nini umeenda nje ya makubaliano yetu bwana mdogo? Hauoni kabisa kama unanikosea heshima? Kevin alitabasamu baada ya kugundua mtu huyo ilikuwa ni sauti ya rais. Mzee, umeipata vipi namba yangu? Ni wanadamu wachache sana wanaoijua hii namba. Kevin akajibu kwa akiwa anasikilizia maumivu makali ya kifua. Kichwani mwako unatakiwa uelewe kwamba mimi ndiye rais wa nchi. Hakuna kitu kinaweza kuendelea kwenye nchi yangu afu nisikijue. Angalia kwenye mgongo wako hapo karibu kabisa na bega lako hapo. Maneno ya rais yalimshtua sana. Ikambidi atizame haraka sana kwenye kioo kilichokuwa kipo mbele yake. Alishangaa baada ya kuona kuna alama nyekundu ambayo ilikuwa inaonekana kwa mbali sana. Aligundua kwamba ilikuwa ni kifaa cha mawasiliano. Alichukia sana kuona hiyo hali, ilimaanisha kwamba rais alikuwa anamuona kila mahali alipokuwa, wakati yeye alijua kabisa kwamba ametoka gerezani kwa siri kubwa sana. Mzee, usije ukanishawishi nikabadili maamuzi mpaka kwako. Kwa nini umenifanyia hivi? Aliuliza kwa hasira sana Kevin. Waga simwamini kirahisi mtu moja kwa moja. Ili kuthibitisha hilo, unaweza ukanijibu kwamba ni kwa nini umetoka gerezani bila mimi kujua? Rais akauliza kitu kilichomfanya Kevin akae kimya tu. Alihisi huenda mtu huyo kuna mchezo alikuwa amemchezea. Ndani ya saa moja huu umefika kisiwa cha Mbudi haraka mno. Utanikuta hapo. Uje kisha unijibu maswali yangu. Kisha simu ikakatwa. Mwanaume hali yake haikuwa nzuri, lakini hakuwa na namna zaidi ya kufanya hivyo alivyokuwa ameambiwa. Alichukua gari yake haraka sana akatoka ndani hapo kwa kasi sana, lakini akiwa Kigamboni maeneo ya Darajani alihisi kama vile kuna gari mbili zilikuwa zinamfuata, ila hakuzitilia sana manani. Alienda nazo mpaka Mwenge. Hapo ndipo alipojihakikishia kwamba ni yeye alikuwa anafuatiliwa bila shaka. Mwanaume aliongeza kasi ya gari na kupitiliza mpaka Tegeta ili kuwapoteza watu hao. Alifika sehemu akazima gari na kushuka, kisha akajibanza sehemu kuona kama kuna mtu atatokea mahali hapo. Unadhani utakimbia mpaka lini bwana mdogo? Ni sauti moja ya msisitizo kavu sana ilitokea nyuma na mahali alipokuwa amejibanza. Hakuona sababu ya kuweza kuendelea kujificha. Alishangaa anawaona wanaume wawili mbele yake na wawili nyuma yake. Hilo alikumshtua sana. Hawezi kukimbia mkono wa sheria. Hebu usitake tukupatie ukilema ukiwa bado mdogo sana namna hiyo. Vaa pingu hizo tuondoke. Sauti ya yule mtu wa kwanza ilimwamuru tena, huku mwanaume huyo akimrushia pingu Kevin ambazo aliziachia zidondoke tu. Aliyewatuma ni rais au nani? Kevin akauliza kwa jazba. Alizani kwamba ni mheshimiwa rais ndiye aliyekuwa amewatuma watu hao. Hakupewa nafasi ya kupatiwa jibu. Kuna mwanaume alikuja akijikunja kwa mateke makali alimpata Kevin. Alizuia, lakini yalimuingia vizuri mno kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya sana baada ya kutoka kujitoa risasi ya kifua iliyokuwa imepigwa karibu kabisa na moyo muda sio mrefu. Walikuja wawili kwa kasi ya ajabu. Mwanaume akajirusha juu kwa kutumia nguvu kubwa, kitu kilichomfanya atoe damu puani kwa nguvu alizokuwa ametumia. Alishuka kwa ngumi kali mbili zilizowapata wale watu shingoni na wote wakarudi nyuma haraka sana. Walisikilizia maumivu makali mno huku wakiwa wameshikilia shingo zao. Kevin alidondoka chini ghafla baada ya kupigwa sindano ya sumu na moja kati ya wanaume wawili waliokuwa hapo nyuma yake. Baada ya kuona uhatari wake, waliamua kutumia nafasi hiyo vizuri. Mwanaume alitaka kujikaza lakini ilishindikana. Alikuwa yupo kwenye hali mbaya na maumivu makali mno. Hawakuwa na imani naye tena na hawakuwa na uhakika kama kweli amelala hapo chini. Mmoja aliruka kwa nguvu na kushuka kwa teke kali sana kwenye shingo ya Kevin. Lakini kabla hajafanya hivyo alipigwa ngumi kali sana iliyompelekea kurudi nyuma zaidi hatua 10 huku akisikilizia maumivu makali kupita kiasi kwenye mbavu zake. Watu wanne walishangaa. Mbele yao alisimama mwanaume mmoja mtanashati mno na mwenye tabasamu hafifu usoni mwake. Walizani kwamba ni Kevin amenyanyuka, ila mwanaume mwili wake ulikuwa upo chini ukiwa haufahamiki kama kafa au bado yuko hai. Kevin kama alala pale chini alijitahidi sana kama anaweza kumuona mtu huyo aliyekuja kumsaidia, kipindi kigumu kama hiki, lakini macho yake yalikuwa ni mazito sana na usingizi mzito mno ulimchukua kwa aina ya sumu aliyokuwa amechoma. Kwa hiyo hakufanikiwa kabisa kumuona yule mwanaume. Mwanaume aliyekuwa amefika mahali hapo wakati huo alikuwa ni mtanashati mmoja hivi mwenye asili ya Kimarekani, sio mwingine, alikuwa ni mwalimu wa kwanza kabisa wa Kevin, Akio kutoka Japani. Ni tukio la kushangaza kidogo, haikueleweka imekuwaje kuwaje mpaka mwanaume anaonekana nchini Tanzania na ni kipi ambacho kimemleta hata haifahamiki. Alijua vipi kama Kevin yupo kwenye matatizo mazito kama hayo bado haijulikani. Alitikisa kichwa akisikitika kumwona Kevin hapo chini. Taratibu alimfuata pale alipolala na kumgusa shingo, akatabasamu baada ya kugundua kwamba alikuwa akipumua japo kwa mbali. Why are you all men running after this kid? Akimaanisha kwamba kwa nini wanaume nyie watu wote hapo mnamfuatilia mtoto? Hakujua kabisa lugha ya Kiswahili mwanaume huyu wa kijasusi, jasusi wa kutisha mno kutoka nchi ya Marekani, lakini kwa sasa makazi yake yalikuwa ni ndani ya Japani, akiwa kama kiongozi kwenye kambi ya mzee Haruto Hinata Haru iliyopo karibu kabisa na Yamato River ndani ya jiji la Osaka. None of your business. Ikimaanisha kwamba sio biashara yako. Alijibu mwanaume mmoja kibabe sana. Kwao lugha haikuwa tatizo kabisa, kwani wamepata mafunzo kwenye nchi nyingi sana duniani. Wanaume wanne walikuwa ni watu wa siri kutoka ndani ya usalama wa taifa walioandaliwa na mzee Kasisi Chacha kwa ajili ya kazi maalumu za kulinda nchi. Kwa sasa hivi mzee huyu aliamua kumtafuta Kevin kwa siri baada ya kuona yupo nyuma ya mgongo wa rais. Hivyo ilikuwa inampa ugumu sana kumkamata, na yeye hakutaka kabisa kuruhusu aendelee kufanya aliyokuwa anayafanya. Alikuwa anataka mkamate aweze kumhifadhi sehemu ya siri sana kwa kuwatumia hao watu, lakini huenda alikuwa anafanya kitu cha hatari mno kwenye maisha yake bila mwenyewe kujua. Then leave this kid, I will set you all free only for today. Akamaanisha kwamba basi mwacheni mtoto, nitaacha muende huru kwa leo tu. Alikuwa akiongea kistaarabu sana Akio, kiasi kwamba usingeweza kabisa kumzania kwamba alikuwa ni kiumbe cha ajabu mno. We don't move to anywhere without that bastard. Akimaanisha kwamba tuondoke bila huyo mpuuzi. Yule kiongozi wa hiki kikosi aliongea kwa ujasiri sana. Okay, let's settle it. Come and take him. Akimaanisha kwamba basi uje tumalize hili swala. Njoni mumchukue. Akiwa aliongea akiwa anaikunja sura yake. Alikuwa amepitia mambo mengi sana mwanaume huyu, hivyo hakuwa mtu ambaye alikuwa akipenda kuongea sana. Mwanaume mmoja akasogea kwa kasi mno, lakini alichotwa mtama wa nguvu na kupigwa ngumi moja hivi ya shingo. Hakuamka tena, alikuwa amezimia. Walishangazwa na mtu huyo, kwani walikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mmoja wao kupigwa ndani ya sekunde tena kwa pigo moja pekee, walishtuka kwa kiasi kikubwa sana. Walikuja watu watatu kwa kumchangia mtu huyo, lakini alikuwa ni mwepesi mno tofauti na walivyokuwa wamemfikiria. Aliruka kwa nguvu juu na kuwapisha wote. Wakati akiwa anarudi chini, alipita na shingo za wawili na kuwazimisha papo hapo. Mmoja aliyekuwa amebakia hakumgusa, alimpa ishara ya kuwabeba kwenda kuwatibia wenzake waliokuwa wameumia, kisha akambeba Kevin na kuondoka naye mahali hapo haraka sana. Hali ya Kevin ilikuwa inazidi kuwa mbaya sana. Ndani ya jengo lililopo chini ya ardhi maeneo ya Kigogo kwenye kambi kuu ya The Red Squad, majira ya saa 3 usiku ndo muda ambao The Great Sniper wa hatari huyu alikuwa anaamka kutoka kwenye usingizi mzito mno baada ya kupigwa ngumi nzito sana na Barwani maafidhu kule airport. Naomba maji. Ndio ilikuwa kauli yake ya kwanza baada ya kuamka kutoka kwenye usingizi mzito mno. Victor ndiye alikuwa amemletea maji, alikunywa maji mengi mno mwanaume huyo, kisha akavuta pumzi ndefu sana. Namna gani kitandani hapa? Swali la kwanza aliuliza Deogratias akiwa anajinyosha shingo yake tena kuiweka sawa. Siku mbili. Sauti nzito ikamshtua kidogo. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Kasisi Chacha, mkurugenzi huyo wa usalama wa taifa. Ndipo alipoyainua macho yake na kuona idadi ya watu 6 mbele yake. Walikuwa wenzake wanne wa The Red Squad, Victor pamoja na Kasisi Chacha. Japokuwa alishtushwa sana na ujio wa mkuu wake mahali hapo, lakini kauli ya kusema kwamba amelala mahali hapo kwa siku mbili ilimfanya iname na kusikitika sana. Nimeogopa sana baada ya kugundua ndani ya nchi kuna watu wa aina ile, na hapo upande wa serikali ni jambo lililowahi kunitisha zaidi kwenye maisha yangu kwenye dunia. Deogratias alionyesha masikitiko ya hali ya juu sana. Kipi ambacho kinakufanya komando mkubwa kama wewe utamke maneno ya uoga namna hiyo, tena bila hata kuogopa mbele ya kiongozi wako?
Mkuu wake wa usalama aliuliza swali hilo mzee huyo. Kwenye nchi wanaonizidi utumiaji wa silaha ni watu wanne pekee ambao wote tayari ni wastaafu kwenye kazi hizi. Kwa sasa hivi sijawahi kabisa kuona mtu ambaye anaweza kusimama na mimi nilipokuja suala la utumiaji wa silaha na kwa jamii yetu sisi masniper. Nilivyokutana na yule mtu nimekuja kuelewa kwamba hizi hesabu zilikosewa sana. Kuna watu wana uwezo zaidi yangu mimi na hata mara 10. Nilinyanyua silaha yangu ghafla sana na kwa haraka mno ili tu nitoe risasi kuelekea kwa mtu yule, lakini alikuwa na kasi ya ajabu sijawahi kuona. Shilingi tu moja ilinifanya mimi nishindwe kabisa kutimiza nilichokuwa nimekusudia. Namna anavyoirusha hiyo shilingi ni mtu hatari kupitiliza. Sina imani sana kama eti kuna mtu wa kuweza kusimama naye kati yetu. Zilitumika sekunde 5 kutoka umbali ambao alikuwa amesimama kunifikia nilipokuwa nipo. Wakati ule silaha yangu ilikuwa imedondoka chini. Nilijaribu kuweza kupigana naye lakini nilikuwa kama mtoto mdogo mno. Ngumi moja tu ilinizimisha mimi. Deogratias aliongeza funda la maji baada ya kutoa maelezo marefu juu ya tukio hilo. Hii inawezekana vipi kuwe na mtu aina hiyo ndani ya nchi na hakuna taarifa maalum ndani ya vitengo vya usalama? Na ilikuwaje watu aina hiyo nchi inawaruhusu waendelee kukaa ndani ya nchi bila kufanya chochote kile? Sebastian aliuliza swali akiwa amemkazia macho Deogratias. Kwa maelekezo yako nipatie yule mtu, mlengo anaweza kujibu hayo maswali yako hayo. Yuko hapa hapa. Kwa maana hapo nje ya uwezo wangu mimi kabisa. Deogratias alijibu swali hilo huku macho yake akiwa ameelekeza kwa mzee Kasisi Chacha, ambapo mzee huyo aliishia kuguna huku akiwa ameweka sauti yake vizuri. Unamaanisha nini kusema hivyo? Na wewe uliweza vipi kuachwa hai wakati rafiki yangu mimi ameuawa pale pale? Kuna nini ambacho kinachoendelea hapa? Na mnajaribu kuweza kunificha wapuuzi nyie? Victor aliingilia maongezi na kuuliza kwa hasira sana huku akiwa anajaribu kuweza kujifuta machozi yaliyokuwa yanakuja yenyewe kila alipokuwa anamkumbuka rafiki yake kipenzi Alex. Alex amekufa kivipi? Mbona sikuelewi Victor? Deogratias alishangaa sana na maelezo hayo kutoka kwa Victor kwa sababu yeye alizimishwa kabla hata ya tukio hilo kutokea. Kwa hiyo hakuwa akijua kitu chochote kile juu ya hilo jambo. Ilimbidi Luciana aingilie kati kwani tayari Victor alikuwa ameshamkunja shingo Deo, ambaye ilimbidi kuwa mpole tu kwani hakuelewa chochote kile. Acheni kugombana wenyewe kwa wenyewe. Deo hakuna anachokijua chochote kile. Tukio la Alex kuuawa lilikuwa ni baada ya kuzimishwa, kwa hiyo hawezi kabisa kujibu hilo. Hata hivyo hapo wewe ndio ambaye umempa taarifa juu ya huo msiba. Swali la msingi ni kwamba atujibu kwa nini yule mtu amwache hai wakati alijulikana kabisa kwamba ni jasusi kutoka ndani ya idara ya taifa. Luciana akaongea kwa sauti yenye mamlaka makali sana kuachanisha hao watu. Wakati ule walikuwa wanasikitika tu sana kupokea taarifa za kifo cha jasusi mwenzao ambaye hata hakuwa na taarifa kama siku ile alikuwa yupo maeneo ya uwanja wa ndege pale. Wakati unatupigia simu kwamba umetoka kwenye uso wa kamera, ilinibidi niwahi upande ambao una njia ya dharura. Nilifanikiwa kuweza kuwawahi hao watu watatu na niliwazuia kwa kuwasimamisha na bastola, lakini mwanaume yule ambaye ndiye kiongozi wao alitabasamu kuniona pale na kunipa tu shauri kwamba nafanya vitu vya hatari mno kwenye maisha yangu, hata bosi wangu pia analijua hilo, kunituma pale. Akamwangalia Kasisi Chacha. Aliniambia kwamba nina bahati kubwa mno kuweza kuachwa hai ile siku, na aliniambia sababu kubwa ni kwamba yeye alitakiwa kuwa mwalimu wangu wakati nikiwa najiunga kwenye mafunzo ya kikomando, ila bahati mbaya sana ndo muda ambao yeye alikimbia kwenye hizi kazi na kuenda huko nje kwa madai ya kusema kwamba alikuwa ameenda kutafuta utajiri mkubwa. Kwa hiyo sababu ya kuniacha hai, waga ananichukulia mimi kama ni mwanafunzi wake, japokuwa hajanifundisha yeye. Anaonekana ni mtu anayenifuatilia mno, maana ananijua vizuri sana. Alafu alisema kwamba aliyemfundisha kile kitu ni bosi ambaye yuko mbele yetu hapo. Baada hapo ndipo nilipokuwa nimemtishia kwamba siwezi kabisa kumwacha kaondoka, lazima afike kwenye mikono ya sheria. Nakumbuka alikuja kwa kasi mno. Nilirusha ngumi mbili tu. Sikuleta na kilicho kinaendelea mpaka leo ninachokuwa nimeamka hapa. Deo alitoa kisa cha kusisimua sana kilichomfanya kila mtu aweze kumgeukia mkuu huyu wa idara ya usalama wa taifa. Baba, hiki kitu ni cha kweli? Akauliza Victor, macho yake akiwa ni mekundu mno. Yes, ni kweli kabisa mwanangu. Hakuna ambacho ni uongo kutoka kwenye maelezo. Mzee huyu alijibu, lakini wale majasusi wenzake na Victor walikuwa wanashangaa sana. Inawezekana vipi hao watu waitane baba na mwana na hawakuwahi kabisa kujua kuhusu hilo jambo?
Ulikuwa na maswali mawili hapo. La kwanza ni kama la Victor kwa mzee huyu, lakini jingine ilikuwa imekuwaje mpaka huyu mtu akawa ni baba na mtoto. Kwa nini na ni sababu ipi ambayo ilikufanya mpaka ukatuficha haya yote muda wote huo mpaka sasa hivi hatujatambua chochote kile kuhusu hili? Victor aliona kama vile anachanganyikiwa kwa sababu kifo cha rafiki yake alihisi kabisa kuna uzembe mkubwa sana ambao kumefanyika, la sivyo asingeweza kabisa kufa kizembe namna ile. Ni miaka mingi kidogo iliyopita, yule bwana mdogo alikuwa ni mtu mahiri sana ndani ya jeshi la nchi. Ndio muda ambao mimi nilikuwa nakabidhiwa nafasi hii hapa nilikuwa nimeihudumu kwa takriban miaka isiyopungua 20. Kutokana na ubora wake alipata nafasi ya kwenda kupata mafunzo ya juu sana ndani ya nchi ya Thailand, Urusi na Cuba. Kisha akamalizia Marekani kwenye shirika kubwa la CIA kwenye kazi za upelelezi. Lakini kabla ya kwenda huko alikuwa anahitaji kupewa mafunzo makali sana ya kuweza kuivishwa kiakili kwanza kulingana na aina ya majukumu ambayo alikuwa anakuja kuyafanya baada ya kumaliza mafunzo yake. Ilinibidi nimsimamie mwenyewe kwenye hayo mazoezi makali sana kwa miaka miwili, na ndiye alikuwa ni mwanafunzi wangu wa kwanza kumfundisha nikiwa niko tayari mkurugenzi wa usalama wa taifa. Japo ile jambo hata rais mwenyewe alikuwa hajui, kwa kuwa yeye anajuaga kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ameniweka mimi kwenye ngazi, lakini sio kweli. Nipo muda mrefu sana japo nilikuwa naishi kwa siri kubwa mno. Bwana mdogo alimaliza hiyo miaka miwili na mimi mwenyewe nikampeleka Thailand alikokuwa ameenda kupata mafunzo makali sana ya mapigano kwa miaka miwili. Kutokana na kuiva vizuri, ratiba ya kwenda Urusi ilifutwa, ikabidi apelekwe Cuba katika mafunzo ya ukomando moja kwa moja. Kuna alikaa kwa miaka mitatu, kisha nikampeleka Marekani ndani ya shirika kubwa zaidi la kijasusi duniani la upelelezi CIA. Huko alijifunza mambo ya kipelelezi kwa hali ya juu sana kwa zaidi ya miaka mitatu. Ilitumika miaka 10 kuweza kumtengeneza huyu kiumbe, na ndiye mtu binafsi niliyekuwa nimetumia pesa nyingi zaidi kumtengeneza kwa mkono wangu. Mungu akupe vyote. Huyu alibahatika kuweza kunyimwa moyo wa kuweza kushinda tamaa. Alikuwa ni mtu aliyeipenda pesa kupitiliza. Aliwahi kuuza siri kadhaa za ndani ya ikulu kwa sababu tu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaaminika sana kwa rais wa wakati ule aliyekuwa anajulikana kama Nurudini Jumbe. Baada ya kufanya hilo tukio, nilipanga kumuua kwa mkono wangu mwenyewe, lakini bahati mbaya sana alifanikiwa kutoroka na kukimbia kabla sijamfikia, kwa sababu alikuwa akinijua vyema sana. Na kuhusu kwamba kwa nini sijawaambia kuhusu mtu huyu ni swali la kipumbavu sana kuwahi kuweza kuulizwa. Hata kama umefiwa na rafiki yako, jaribu sana kuzishinda hisia za moyo wako kwanza. Mihemko isikupelekeshe vibaya ukajisi kwamba unaweza kusema lolote lile mbele yangu. Kumbuka mimi mbali na kwamba ni mzazi wako, ni mkuu wako bado. Usijihakikishie kwamba eti unaweza kunidekea tu kila muda. Unavyokuja kupata mafunzo ndani ya idara hii, kitu cha kwanza kabisa ni siri, na ndo ambacho mnachofundishwa, na ndo sababu hata wewe na Alex mlikuwa hamjuani kabisa na hao wenzako the Red Squad. Mpaka kulipokuwa kuna ulazima ndipo mkaja kukutanishwa. Hata hivi ningewapa sifa zake, hakuna ambaye angeweza kusubutu kumsogelea. Ndio maana niliwacha mfanye kazi kwa akili zenu na uwezo wenu kumtafuta huyu kiumbe. Mzee huyu alimaliza maelezo yake kwa jazba kubwa sana. Alihisi ameulizwa maswali ya kitoto ndani yake na makomando wakubwa namna hii ambao hawapaswi kabisa kuweza kutumia midomo yao kuuliza vitu vya kipuuzi. Hii hadithi ya Barwani Mahafidhu iliwafanya makomando wote humo ndani wa meze mate kwanza, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa amepikwa vyema hata zaidi yao na hakuwa wa kawaida kama labda walivyokuwa wanamfikiria wao. Huyu nitamalizana naye mwenyewe, ila tunahitaji msaada mkubwa sana, la sivyo tutakufa wote. Victor alifungulia maongezi baada ya kuona wenzake wote wapo kimya, japokuwa walionekanika kuwa na maswali mengi sana vichwani mwao kwa mzee huyo. Msaada upi unaohitaji wewe? Kasisi Chacha kauliza, akiwa anaonekanika kama mtu ambaye alikuwa anahitaji kutoka mahali hapo baada ya kuchoshwa na maelekezo ya makomando hayo mpaka muda huo. Tunamhitaji bwana mdogo Kevin Jackson. Anaweza kuwa na msaada mkubwa sana katika ile linaloendelea wakati huo. Maelezo hayo yalimfanya Kasisi Chacha angalie saa yake kwa umakini, kisha akatabasamu na kufanya meno yake yote yaonekanike kwa mara ya kwanza tangu watu wamfahamu. Atakuwa yupo kwenye mikono yangu mpaka sasa hivi, mpuzi sana yule mtoto.
Aliongea na kutabasamu sana kwa sababu alijua makomando wake wa siri walishamaliza kazi. Unamaanisha nini kuongea hivyo mkuu? Rusiana alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu, aliuliza kwa hamaki kubwa sana akiwa ananyanyuka alipokuwa amekaa, lakini mzee huyu hata hakujihangaisha kuweza kuwajibu watu hawa. Alitoka ndani humo kwa mwendo wa haraka sana na kutokomea zake nje. Hiki ni kitu kilichoachia hawa makomando maswali mengi mno. Wakabaki wanatazamana na sio nani wa kuweza kumuuliza kati yao, kwani ambaye angewapa majibu kamili ndiye huyo kaondoka ndani humo. Majira ya asubuhi tangu azimia usiku ndipo Kevin alipokurupuka kutoka kwenye usingizi mzito mno. Alishangaa na kushtuka sana baada ya kumuona mtu aliyekuwa mbele yake wakati alivyokuwa anayafumba macho yake. Ni Akio kutoka ndani ya nchi ya Japani katika jiji la Osaka ambako ndiko makazi yake yalipokuwa. Hakuwa mtu wa kuchekacheka hovyo, lakini asubuhi alikuwa na tabasamu sana baada ya kumuona bwana mdogo ambaye kwake anamchukulia kama mdogo wake ameamka salama kabisa, kwani kwa sumu aliyokuwa amechomwa kama angechelewa kupatiwa msaada huenda angepoteza maisha. Mwanaume alikuwa na maswali mengi mno kwa mtu huyo, imekuwaje mpaka yupo Tanzania na inawezekanaje vipi akamsaidia sehemu ambayo alikuwa anaenda kwa siri sana. Kevin alihisi huenda kwa wakati huo alikuwa yupo ndotoni na angeweza kuamka baadaye ikawa sio kweli, lakini kila kilichokuwa kinaonekanika mbele yake kilikuwa ni cha kweli kabisa. Hii inawezekana vipi? Umefika lini Tanzania na ulijua vipi kama nilikuwa nipo kwenye matatizo? Yani sijakuelewa. Kevin aliongea huku akiamka na kujishika kifuani, kwani bado alikuwa akihisi maumivu kwa mbali. Wakati huo Akio alikuwa akitabasamu, halafu akashika dawa kwenye kikombe akampa Kevin anywe. Ilikuwa ni dawa ya asili kutokea nchini Japan. Ni hatari sana kuishi bila kukinga mwili wako kwanza. Nimeona na majeraha mengi sana na yalikuwa hayatibiwi kabisa. Sidhani kabisa kama eti utamaliza hili unalolifanya endapo tu kama utashindwa kuanza kujali afya yako. Afya ndio kitu kinachompa utajiri mwanadamu yeyote ule, kwani hufanya moyo kuwa na imani kwa asilimia zaidi ya 100 kwa kila ambacho unakuwa unakifanya, na furaha huzalishwa usoni pako. Ila ukiwa na afya isiyoeleweka, wewe mwenyewe unakuwa huna imani na nafsi yako. Hiyo hupelekea sana watu kukata tamaa mapema, na ukishakata tamaa hata mara moja tu, hiyo ndo nafasi ambayo adui yako ataitumia kuweza kudhoofisha na kukushinda kwa namna yoyote ile. Akio alikuwa akimpa darasa Kevin ambaye alikuwa hajijali kabisa tangu yupo Mbinga alivyokuwa amepigwa risasi ya mkono. Scott alimchana na kisu kwenye paja, hata Abduli alimpiga risasi lakini hakujali kabisa kuhusu hilo, kitu ambacho kingemhatarishia maisha haraka sana. Ukijumlisha na sumu alizokuwa amechomwa usiku, bahati kwake akiwa alifika mapema. Wakati huo Akio alikuwa anaongea huku akiwa anawasha television ambayo ilikuwa inaonyesha tukio la Kevin akitenda unyama mkubwa mno kule Coco Beach. Kofia yake aliyokuwa ameivaa na kuipa mgongo kamera ya usalama wa taifa vilimfanya asionekanike kabisa sura yake. Mbona umekuwa mkatili sana kiasi hiki? Kuna muda unapaswa ukumbuke wewe ni mwanadamu wa kawaida tu na ulizaliwa na mwanamke pia. Empunguza kidogo, utafanya wananchi waanze kuiogopa nchi yao. Akiwa aliongea bila kusubiri majibu ya Kevin kuhusu elimu ya afya aliyokuwa amempatia, kitu ambacho kilionekanika kumgusa vyema sana Kevin. Aliamua tu kujikausha kama sio yeye. Wakati huo taarifa ya kwenye television ilikuwa ikionyesha wananchi wakihojiwa kuhusu tukio hilo, lakini wengi waligoma kabisa na kudai kwamba video ilikuwa imetengenezwa tu labda kwa dhumuni la kutengeneza filamu, ila hakuna mtu alikubali kabisa kwamba kuna binadamu ambaye anaweza kuwaua wenzake namna hiyo, kama video hiyo ilivyokuwa imevuja, ilivyokuwa inaonekana mbele ya televisheni hiyo. Unanipa ushauri mzuri sana kama binadamu, ila unapaswa pia kuwa na kumbukumbu kwamba haya yote wewe hapo ndiye uliyenifundisha namna ya kuweza kuishi na walimwengu wenye roho kuwa ziko hai kwa mambo wanaokuwa wanafanya hapa duniani. Kevin aliongea huku anajinyoosha huku akiwa akitabasamu baada ya mwanaume kumpasulia ukweli wa mambo, kwani alikuwa akimlaumu wakati yeye mwenyewe ndiye alikuwa amemtengeneza na kumfanya kuwa na roho ngumu ya kikatili sana. Tuko wapi hapa? Kevin akauliza huku akiwa anafunua pazia na kuchungulia nje, ambapo alishangaa kuona wapo ufukweni mwa bahari na kuna mianzi mingi sana tofauti na alivyokuwa amezoea fukwe nyingi za jijini Dar es Salaam. Tupo kisiwa cha Mafia. Jibu la Akio likamfanya Kevin atoe macho kwa mshangao. Kwa nini tuko huku? Aliuliza kwa pupa huku akiwa ana maswali mengi sana. Huku kupo salama zaidi ya Dar es Salaam.
Unakoishi wewe. Hapa ndipo Master huwaga anafikia kila akija Tanzania. Hili ni jumba lake la kifahari sana, na ndiko Jack huwaga anakuja kupumzika akiwa mpweke sana hapa Tanzania. Nitakuwa narudi Dar es Salaam haraka sana, ila unatakiwa unijibu maswali yangu kwa usahihi kabla sijaondoka hapa leo, kwani kule kuna familia ambayo nimeiacha inatakiwa ni iwapeleke nje ya nchi. Sina imani na usalama wao hata kidogo. Ni juzi tu amempoteza baba familia ile. Aliongea huku akiwa anavaa shati lake vyema kabisa. Haina haja kuniuliza maswali kwani yanajulikana. Nimekuja Tanzania na siku mbili mpaka sasa. Master alinihitaji nije hapa kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni wewe hapo. Wakati upo Japani kuna daktari mmoja hivi wa Kihindi alikupatia mafunzo ya kitabibu aitwaye Sanjay Prakash. Mtu yule alifanya kazi kubwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kuchukua DNA yako ambayo inahusisha kemikali mbalimbali za kiorganiki ambazo zinakuwa na taarifa za uzazi pamoja na uongozo mzima wa usanisi wa protini mwilini. Hizi zinapatikana karibia kwenye kila seli ya kiumbe hai na ndizo za muhimu zaidi kwenye uzalishaji, ambapo urithi wa maumbile hutokea kuanzia chini ya DNA kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto. Lengo la kufanya hivi ilikuwa ni kupata vipimo vyako sahihi kwa 100% ili tuweze kujua popote pale utakapokuwa duniani, sehemu yoyote ile, kama utakuwa upo kwenye matatizo makubwa, basi tujue namna ya kuweza kukupata kwa uharaka zaidi. Ndio sababu nimekupata kwa urahisi mno bila hata kuhangaika, kwa sababu najua kabisa kile unapokuwa. Cha pili, alikuwekea kifaa maalum cha kisayansi mwilini mwako, na hiki kinasaidia sana kutupatia mwenendo wa maendeleo ya seli zako mwilini pamoja na usalama wa afya yako. Dakika kadhaa nyuma nimekuambia hali ya afya yako sio nzuri sana, kwa sababu najua kabisa na inaonyesha ni seli nyingi mno ambazo zimekufa ndani ya muda mfupi. Na ubaya zaidi, kuna kifaa kingine kimeonekanika kwenye bega lako ambacho kina mionzi mikali sana na kinahatarisha usalama wa afya yako. Akio baada ya kuweka kituo cha kuongea alivuta mkasi mmoja hivi na kumpatia Kevin kamba ngumu. Hakubisha kwa sababu alikuwa ameelewa kilichokuwa kinaenda kutokea mahali hapo. Aling'ata kwa nguvu mno kamba hiyo. Wakati huo shati lake lilichanwa mara moja tu na Akio aliuzamisha ule mkasi maeneo ya begani kwa mwanaume bila hata ganzi yoyote ile. Alipata maumivu makali mno, huenda angelikuwa ni mtu wa kawaida angezimia pale pale. Walitoa kitu kidogo sana cha mviringo ambacho kilikuwa ni kama vile kikaratasi kidogo hivi ambacho waga kinabandikwa kwenye ngozi, ila baadaye kinaanza kuingia mwilini chenyewe kwa sababu kilikuwa na mionzi ndani yake. Kifaa hiki ndicho alichokuwa amewekewa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, na ndio sababu alijua kwamba Kevin alikuwa ametoka gerezani, akaamua kumwambia kwamba wakutane ndani ya kisiwa cha Mbudia, ila bahati mbaya sana ndio muda aliokuwa amevamiwa na wale wanaume wanne. Na kitu cha pili ni kipi? Kevin hakuhitaji kuuliza maswali mengi kuhusu hicho alichokuwa amefanyiwa mwilini mwake, kwa sababu hata hivyo alijua hawezi kabisa kupewa matibabu yoyote yale. Kumchukua Jacqueline ndilo dhumuni la pili kuja hapa nchini. Siku kama 5 zilizopita, kwenye kutafuta ushahidi wa kuwapata watu wako, ulimfuata Jacqueline ambaye wewe ulimjua kama Yevada, na baada ya kukutana naye ndipo ulipogundua hilo. Ni kama bahati tu, siku mbili nyuma kabla hujaenda pale picha yako ilikuwa imetumwa, kwa sababu Jacqueline analindwa sana. Japo unaweza kuuliza kivipi, lakini siku ile unaenda pale ulikuwa unatakiwa kufa kama watu wale wasingetumia picha yako mapema sana, wangelikuwa kabla ya kujua. Japo sina imani sana kama Master angeweza kuacha hai kama angeweza kufanya kitu kama hicho. Master alisha kuruhusu kwa moyo wake wote kuhusu Jacqueline, na anajua kwamba mnapendana sana tangu miaka kadhaa huko nyuma, ila ujio wako kwake umeanza kuongeza uhatari wa yeye kuweza kutafutwa, na hii itakuwa ni hatari kubwa sana kama ile jambo litafika kwa watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo kabla mambo hayajaharibika, anatakiwa kuweza kutolewa hapa mapema sana. Akiwa alimaliza kuongea huku akiwa anamalizia kunawa mikono yake baada ya kumaliza kumsafisha kidonda Kevin. Unasema Jacqueline atakubali kuondoka na kuniacha hapa Tanzania mwenyewe? Kevin akauliza akimeza dawa ile ya miti kutoka Japani ili kupunguza ukali wa maumivu. Hili tulilijua mapema sana kwamba kwa sasa hivi amekuona upo Tanzania itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kukubali kuondoka kirahisi. Inaonekana anataka kuingilia kusaidia kitu ambacho Master hataki kabisa Jacqueline aingie katika hili. Kwa hiyo Atadanganywa kwamba wewe umetangulia Japani. Nafikiri kwamba atakubali kirahisi sana kwenda kule. Alafu akifika kule watamalizana na master mwenyewe. Akiwa aliongea akiwa anapata kinywaji chake baridi bila wasiwasi kabisa. Akijua ni uongo anakuja kuchukia sana. Kuwa makini katika hilo. Kevin akamaliza wakati akiwa anakaa kwenye kochi moja la kisasa. Usijali kuhusu ile, yule ni lazima awe salama tu gharama yote ile. Sawa, vipi ulifanikiwa kuweza kuwajua wale vijana wanne ambao walikuwa wamenivamia jana usiku? Kifua changu kilikuwa kizito mno. Nilishangaa na kuona udhaifu mkubwa kiasi, kwa hiyo nilishindwa kabisa kuweza kudhibiti zile sindano zao. Kevin alikuwa akitabasamu baada ya kugundua kwamba kama sio Akio kufika pale huenda angelifia eneo lile jana. Nimekwambia mapema upo ovyo sana kuilinda afya yako, kwa hiyo jiangalie sana. Nisije kuonekanika mpuuzi mbele ya master kwa kupoteza kipumbavu wakati nina uwezo wa kuweza kukusaidia. Hili likaisha kwa muda mfupi zaidi. Usije ukarudia kosa kama ulikuwa ulifanya jana, kwa namna jamaa alivyokuwa anaushusha mguu wake. Angekuvunja shingo na huenda ungepoteza maisha, kwani unapokuwa usingizini huwezi kabisa kuzuia pigo lolote lile. Kumbuka umetengenezwa sana, itambue thamani yako na ulinde mwili wako. Wale watu kwa macho yao tu ni usalama wa taifa, wanaonekanika kuwa na uwezo mkubwa sana kwa aina ya utembeaji wao. Japo sikutaka kabisa kuwaua, kwani ningekutangazia vita kati yako na serikali. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kama unahitaji naweza kukusaidia ili utangulie mwenyewe na Jacqueline Japani. Nikimaliza nitakuja. Akio alinyosha maelezo, kwani ni mtu wa usalama kwa miaka mingi iliyopita. Alikuwa akiwajua vyema sana majasusi kutoka idara yoyote ile ya kijasusi duniani kwa kuwatazama tu kwa macho. Msaada pekee ambao naomba unifanyie ni kumlinda yule mwanamke, kwani nampenda sana. Ndiye mtu ninayetamani sana aweze kunipa familia, japo siwezi kujihakikishia sana kama itakuwa ni yenye furaha kubwa. Hii vita naomba mkae pembeni. Nitamalizana nayo mwenyewe tu kwa mkono wangu. Kevin aliongea akiwa anasimama ili kujiandaa kurudi Dar es Salaam kuweza kujua familia ya jaji mstaafu Richard Ezekiel ilikuwa ipo kwenye hali gani mpaka muda huo, maana tangu aondoke jana ndipo matatizo yalipokuwa yamemkuta na kuweza kabisa kurudi tena nyumbani kuweza kuwajulia hali zao. Kauli ya mwisho ya master ni kwamba hakikisha unarudi salama Japani. Kuna majukumu anataka kuachie na hataki kabisa kuongea nawe kwenye simu. Nadhani tutaonana kwa wakati mwingine tena. Akiwa alikuwa akimtizama Kevin wakati akiwa anaelekea mlangoni hapo, kitu kilichomfanya mwanaume ageuke na kutabasamu na kutamka, asante sana kaka. Akiwa alitabasamu sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mtu aliyekuwa akimpenda sana kama mdogo wake wa damu kabisa. Tukirudi upande wa Victor, alitoka ndani ya kambi ya The Red Squad akiwa na hasira na machungu sana, kwani mkuu wao alikuwa akiwajibu nusu nusu sana kiasi kwamba kuna vitu alikuwa bado hajaweka wazi na walibaki njia panda bila kuelewa ni nini hasa kilikuwa kinaendelea. Alipanda kwenye gari yake aliyokuwa ameiacha barabarani na kuondoka nayo mahali hapo kwa kasi kubwa mno. Akiwa ameshikilia usukani, alikumbuka kauli ya mkuu wake ambaye kwake pia ni babake mlezi, akiwa na tabasamu pana baada ya kusikia jina la Kevin. Shit, ina maana kwamba ametuma watu wakamkamate? No, siwezi kabisa kuruhusu hichi kitu. Yule ni mtu muhimu sana kuliko kitu chochote kile kwa sasa hivi, na ndiye pekee anaweza kuifanya nchi ikawa salama. Ni lazima nifanye kitu, nimtafute mapema sana. Sitajali kabisa hata kama nitaenda kinyume na baba. Siwezi kuacha nchi yangu ikateketea tu wakati uwezo wa kuisaidia tunao. Mwanaume aligonga usukani kwa nguvu sana kwa hasira akiwa yuko ndani ya gari hilo nzito mno lenye plate number za jeshi, akiwa anaelekea Mikocheni kwenye nyumba yake asili ambako alikuwa akiishi kwa sasa na Mary, au waweza kumuita Esther, ambaye alikuwa ni mjamzito na kazi Ikulu alikuwa ameacha kabisa. Alihisi kama vile kuna gari inamfuatilia, lakini hakuwa na uhakika sana, akaendelea na safari yake. Alichokuwa anakiwaza kilikuwa ni kitu sahihi sana, huenda angeshtuka mapema ingemsaidia mno. Alikuwa anafuatiliwa na Barwani Mahafidhu. Akiwa maeneo Magomeni kanisani, aliweza kuiona gari ya jasusi huyo ikipita na alikuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana. Na haikujulikana kwamba kulikuwa kuna nini kati ya watu hao wawili mpaka wasakane namna hii. Mwanaume alifika na kuingiza gari yake ndani vizuri kabisa, kisha akaingia ndani bila wasiwasi wowote ule. Nje ya nyumba hiyo alionekanika mwanaume ambaye kwenye maisha yako haupaswi kabisa kuombea kukutana hata kidogo. Alikuwa ni hatari mno kwa maisha ya watu. Sio mwingine ni Barwani Mahafidhu, na alikuwa yuko peke yake maeneo hayo akiwa kavaa tu zake suti safi sana Na usingezania kama ni jitu katili la kutisha kupitiliza, japo bado alikuwa na sura ya kazi kiumbe huyo. Alibonyeza saa yake mkononi kisha umeme ukazima nyumba nzima hiyo ya Victor. Na Victor alishangaa kwa sababu kwa nafasi aliyokuwa nayo jeshini ilikuwa ni kubwa mno, nyumba yake haikuwa rahisi sana ukatiwa umeme hata kama kwa wengine hakuwepo. Hili swala la cheo chake hata wenzake the Lady Squad hawakuwahi kabisa kujua kama mtu huyo alikuwa ni mkubwa mno kwao. Hili swala walijua watu wawili tu ambao ni Kasisi Chacha pamoja na Kevin, ambaye alitambua hilo baada ya siku ile kumpatia msaada Victor nyumbani kwake Mbezi alipokuwa amevamiwa na kiumbe kutoka Congo Brown Kasongo aliyekuwa chini ya Scott wakifanya kazi pamoja kwa Mr. Fabian Deko. Victor alienda kwenye mfumo wa umeme kugundua kwamba kulikuwa kuna tatizo lolote lile. Kulikuwa kupo sawa kabisa. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba lazima tu kutakuwa kuna ugeni nyumbani kwake hapo. Mwanaume katoka nje akiwa amevaa t-shirt na traki na laba nyeupe chini, akiwa amemwacha Meli ndani kalala. Mbele yake alikuwa amesimama mwanaume mwenye mwili wa kushiba kabisa, akivuta sigara yake ya bei ghali sana bila hata kuwa na tone la wasiwasi. Tena alikuwa amegeukia pembeni akiwa anaangalia bustani nzuri ambayo ilikuwa iko ndani humo. Mwanaume aligeuka na kumshtua sana Victor. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kumuona kwa gharama yoyote ile baada ya kumuulia rafiki yake kipenzi Alex. Nadhani ulikuwa unanitafuta sana mimi tangu siku uliokuwa umepewa taarifa kwamba nimemuoa rafiki yako pale airport. Leo nimekuja mwenyewe na rafiki yako nilimuoa kwa sababu alikuwa anataka kunipotezea muda, kuna mahali nilikuwa natakiwa kuwahi. Akawa ananizongazonga, sikuwa na namna nyingine, nikampa kilichokuwa kipo sahihi kwake kama malipo bora kabisa kwa usumbufu wake. Barwani Mahafizu aliongea kwa jeuri mno, maneno yaliyokuwa yanamuuma sana Victor. Yaani amemuulia rafiki yake lakini analazimisha hilo jambo kana kwamba eti alichokuwa amekifanya ni cha kawaida sana, wakati alikuwa akizima sigara yake na kugeuka upande aliokuwa amesimama Victor. Hivi unajua yule mtu uliyemuua alikuwa ni nani kwangu? Leo nakutoa mfupa mmoja mmoja mpaka unakufa kikatili sana kama ndugu yangu alivyokufa. Kama utabahatika kuishi leo, basi hakikisha kwamba unaniua mimi kwanza ndipo utaweza kutoka mzima hapa. Mwanaume aliongea na kucheka kwa uchungu mkubwa sana na hasira sana, akitokwa na machozi, kwani mtu aliyekuwa mbele yake kwake alikuwa ni zaidi ya shetani na alikuwa ameahidi atamalizana naye yeye mwenyewe. Kwenye maisha ya mwanadamu, moyo pekee ndicho kitu ambacho waga kinaumia zaidi pale yanapofanyika mambo nyuma ya matarajio. Kwenye maisha yako umenifanyia kitu ambacho ni ngumu sana kwa mwanaume mwenye moyo ambao ni dhaifu sana kuweza kuvumilia. Umenibia furaha ya maisha yangu na bado nalalamika kuhusu mimi kumuua ndugu yako na huyo ndugu yako. Barwani aliongea akasogea mahali alipokuwa amesimama Victor, lakini maneno haya alimfanya Victor amshangae mno mtu huyo na kumfanya asielewe chochote kile. Unajua nini kuhusu furaha ya binadamu mtu katili kama wewe? Wakati wa Victor aliongea akiwa anaikunjua ngumi yake vizuri, kwani alijua sio muda mahali hapo panaenda kutokea balaa zito, na ndio sema alikuwa akiipenda zaidi kwenye maisha yake. Alipenda mno mchezo wa mapigano mtu huyu, kwake ilikuwa ni kama vile burudani tofauti na watu wengine walivyokuwa wakiogopa tasnia hiyo ya mchezo wa ngumi. Bado una akili ya kitoto, huwezi kabisa kuelewa chochote kile. Ila mtakufa kikatili sana viumbe dhaifu kama nyie. Na huyo anayewatuma nataka ayashuhudia haya maumivu, alafu baadaye nitamalizana naye yeye mwenyewe. Neno dhaifu lilimuuma sana Victor. Hakuweza kusubiri kuendelea kupokea tu dhihaka kutoka kwa mtu huyo. Mwanaume alichomoka kama umeme akamfuata mwanaume huyo aliyekuwa amevaa zake suti safi. Alifikia pale alipo Victor, alijizungusha sarakasi ya mbele kwa nguvu. Wakati akiwa anatua chini, alimchota Barwani mtama mkali sana. Hajatua akarusha teke moja zito sana lilompata Barwani kifuani. Alirushwa mbali kidogo, lakini kiumbe huyu alijizungusha akiwa juu na hajatua chini na kutua chini kama vile hakuna kilichomtokea, huku akitoa kitambaa na kufuta mahali alipokuwa amechafuliwa na teke la Victor. Ni zaidi ya miaka 10 sasa hakuna binadamu ambaye amewahi kunipiga ngumi nikasikia maumivu. Wewe ndio wa kwanza. Upo tofauti sana na wenzako. Na uone ningefanya kosa kubwa sana kama ningekuchukulia kwa udogo niliokuwa naufikiria mwanzo.
Barwani aliongea kwa msisitizo akiwa anakunja mkono wake kwa hasira. Wakati huo Victor alikuwa ameshafika na kuanza kushambulia kwa kasi kweli kweli. Hiyo haikumfanya huyu kiumbe arudi nyuma hata hatua moja. Alikuwa ni mwepesi kupita maelezo, hamna ngumi hata moja ya Victor ambayo ilikuwa imefanikiwa kumgusa hata nguo yake tu. Victor alishtukia akipigwa ngumi moja kali maeneo ya taya iliyomfanya arudi nyuma kwanza na kuweka mdomo wake sawa. Barwani alikuwa amebadilika sana kiasi cha kuwa mtu wa kutisha. Alikuwa anakuja kwa mapigo ya ajabu kiasi kwamba Victor hakuwa na uwezo wa kuweza kuzuia hata moja. Zikarushwa ngumi mbili ambapo moja alifanikiwa kuweza kuizuia, lakini alipata maumivu makali sana kwenye mkono aliokuwa ameutumia kuweza kuzuia ngumi hiyo kutokana na ukomavu wa mtu huyo. Ngumi ya pili ilipenya mpaka kifuani, ilimfanya ateme funda la damu kwa maumivu makubwa, lakini mtu huyo hata hakumpa nafasi ya kupumua. Victor alinyanyuliwa kwa kasi na kupigwa kiganja kichwani. Kabla hajakaa sawa, alizungushiwa teke la nguvu na kumpeleka chini. Alidondoka vibaya mno. Wakati yuko pale chini, Barwani alikuwa anaenda kumaliza kazi kwa kuruka juu, kisha akawa anashuka kwa goti kali sana la shingo. Bahati nzuri Victor aliliona vyema kabisa, hivyo alijizungusha laka na goti likatua chini. Victor aliogopa sana, kwani sehemu ambayo goti hilo lilishukia palibonyea kiasi, japokuwa palikuwa na zege. Alijua huyo aliyekuwa mbele yake haikuwa level yake kwenye mapigano kabisa na sio mwanadamu wa kawaida. Barwani alinyanyuka kwa nguvu kisha akajifuta suti yake mahali hapo kwenye goti baada ya kuchafuka kwa vumbi kidogo kwenye ile zege. Akaitoa bastola yake na alitamka maneno ya dharau sana. Wakati huo Victor alikuwa akitema mafunda ya damu kwa maumivu makali mno kifuani, na alihisi kama vile kifua kinawaka moto kwa ngumi kali chache tu alizokuwa ametandikwa. Ndiyo, alitamka maneno gani ya dharau na nini kilimkuta Victor mara hapo mara baada ya jamaa kuchomoa bastora? Katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili utakuwa na majibu. Mtunzi ni Fabian Babuya. Na tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya pili. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho. WhatsApp nambari 0677062012, YouTube channel Simulizi Mix. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata, tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kupata burudani katika simulizi tamu kweli kweli, Ulimwengu wa Watu Wabaya.